Timu ya JKT Oljoro ya jijini Arusha imefanikiwa kuingia raundi ya pili ya ligi daraja la pili baada ya kuifunga timu ya Madini FC magoli 2-0 na kufikisha pointi 27 zinazoifanya timu hiyo kuongoza katika kundi lao lenye timu sita. Mwandishi wetu ameandaa taarifa zaidi kutoka jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania.
Nahodha Swalehe Idi na kocha Masao Emmanuel wa timu ya JKT Oljoro wamesema siri ya ushindi wao ni mazoezi na kujituma kwa wachezaji wao pamoja na ushirikiano, huku kocha wa timu ya Madini FC Abdalla Juma akiwatupia lawama waamuzi.
Asili ya mafanikio ni mazoezi, alafu vile vile na wachezaji kujitunza. Ndio siri ya mafanikio. Kwanza tunapata maelekezo ya mwalimu ndio mpaka tunafanya sisi kushinda siku ya leo.
Tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza salama, vijana wamejituma, makosa ambayo tuliyafanya kwenye mechi zilizopita tumefanyia kazi. Hii ni turning point ya timu yao kurudi kwenye daraja la kwanza na hatimaye kurudi Premier League.
Na pia refa kwa dakika za mwanzo alikuwa fair, lakini kadri muda unavyozidi kwenda hakuwa fair. Kuzingatia goli ambalo tumefungwa lile pale, kipa kazingirwa akafanyaje, lakini imeenda katikati, refa anaacha katikati, line kasimama kule. Line atakuwa ashiria kwamba lile ni goli ili waje katikati.
Mkurugenzi wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema timu hiyo itaungana na timu zingine nne zitakazofuzu katika makundi mengine yanayotarajiwa kumaliza michezo yao ili kutafuta timu tatu zitakazopanda ligi kuu.
Na ligi hii tunaitarajia itaanza tarehe 20 na kuendelea, kwa sababu ni lazima kwanza kundi B wamalize hiyo tarehe 15, tujue timu ambayo itakuwa imefuzu. Kwa hiyo ligi hatua ya mwisho vile itacheza kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, home and away, na timu tatu za juu ndio zitakazofuzu kucheza ligi daraja la kwanza kwa msimu wa 2017-18.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Asante sana.